Joshua na jeshi la Israeli wakapigana na Waamaleki. Mikono ya Musa ikishuka, Waamaleki waliua Waisraeli sana. Ilibidi mpaka mikono ya Musa iwekelewe mawe ili Waamaleki wapigwe. Nataka nikuambie, mambo yote unayopitishia watumishi wa Mungu unayapata yamekungoja kesho. Musa amekaa mlimani, jua linamchoma, anavumilia, anainua mikono inachoka mpaka inarudi chini, mpaka anawekelewa mawe. Imagine vile mikono yake ilivutwa juu. Imagine vile aliteseka mpaka amekalia mawe kwa sababu ya mtu ajuaye kuomba na kufunga baraka za wengine, kwa sababu ya mtu aliyeinuliwa kiroho anajua kuangamiza wengine, kwa sababu ya mtu aliye na nguvu mwenye hajapitishwa jangwani ako na nguvu zinaweza piga Waisraeli. Niguzie your neighbor, mwambie ole wako kama wewe ni mmoja wao. Moses suffered. Moses suffered. Joshua mpaka jua likasimama akapigana vita mpaka the Bible tells me Joshua akawa amefika mahali hata yeye hawezi akapigana vita tena, hata yeye akasarenda akakaa chini. Lakini Waamaleki bado anarusha mishale, lakini Waamaleki bado anakata mapanga, lakini bado anarusha mikuki. Ikabidi Joshua na jeshi la Israeli watoroke, waondoke mbele ya Waamaleki, manake Waamaleki wamekuwa wakali sana. Kuna mtu natabiria leo katika jina la Yesu Kristo, umeshindwa na hiyo vita kwa sababu wewe ni mnyonge, lakini kesho niwe utakuwa na nguvu. Say I receive it. Natabiria mtu leo, siku ya leo, umedhulumiwa kwa sababu wewe ndio mwajiriwa, lakini natangaza kesho utakuwa mwenye kuajiriana, kesho utafanyika bosi. Sema I receive it. Natabiria mtu siku ya leo aliyedhulumiwa kwa sababu ya unyonge wake, nakwambia tomorrow tunatumikia Mungu mwenye dhahabu na fedha. Utakuwa unapita juu ya fedha, utakuwa unatembea juu ya uweza wa Bwana. Hao wote waliokudhulumu watakaa chini ya nyayo zako. Wale wote waliopigana nawe watakaa chini ya nyayo zako. Wote waliokudhulumu, wote waliojiinua kubishana nawe watakuwa chini ya nyayo zako. Manake God is a righteous judge.